Lakini tulichezea hapa hapa kwa Mkapa. Hebu kama unafuatilia mchezaji gani alidondoka kipindi Simba inaingia uwanjani? Mimi sikutajii jina.
Wakati
Alidondoka kipindi anatoka chumbani anakuja uwanjani.
oh, Shomari Kapombe
Mimi sitaji jina. Wewe sasa kama unafuatilia hebu unamjua eh?
mimi namjua.
Alidondoka. Watu wenye macho walichukulia kile kigezo kwa mara mbili. Ya nini? Ya giza.
Na akasema goli lilipoingia shida ilianzia pale.
Ilianzia pale. Sijui umeelewa eh? Na kweli kama unafuatilia mchezo, mchezaji wetu kadondoka kutoka tu na hamna kilichomdondosha.
Kateleza.
Na alidondoka moja kwa moja, hakuweza kushikilia chochote.
Maana mpaka mchezaji wa pembeni pale akashangaa, huyu ndugu yangu vipi?
Alikataa hata kumgusa, akaona huyu sasa atakuwa na matatizo. Sasa tayari timu ilikuwa nyonge tayari. Hilo jambo la kwanza. Timu ilikuwa nyonge kwamba haina furaha. Na tukafungwa. Sasa watu wenye macho yao waliona pale wanakwambia kabisa pale kimewekwa nini? Kitu. Au kafanywa nini?
Wewe pia
Kitu. Linaweza likawepo au lisiwepo, kwa sababu sisi wote wa Afrika utamaduni tunao. Hilo la kwanza, utamaduni tunao. Na utamaduni huu tuliokuwa nao lazima kwa Mtanzania anapofikia kwenye ukubwa wa kitu fulani au taasisi fulani, lazima ana imani yake.
kivipi sasa?
Imani yake, mwingine anaweza katambika, mwingine anaweza akasoma dua, mwingine akatoa sadaka. Kwa maana hiyo vitu hivi vipo.
Kwa unakubaliana kwamba vilabu vyetu vinatumia hivyo vitu?
Ndio maana nasema uhakika wa kuona ni vione pale wanavyovifanya. Ningesema ni kweli, lakini uhakika sina kwa pale wanavyovifanya. Lakini kwa imani inayoonekana hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo.
Hivyo vitu vipo. Maana nimeuliza kwa shughuli zako unazozifanya, kwa fikra zako wewe na the way unavyoona hivyo vitu, jinsi watu wanavyozungumza na jinsi inavyokuwa, ndio maana nikasema nikuulize uweze kutoa maoni yako wewe katika hili. Je, lina ukweli ndani yake ama vipi?
Kweli ndio maana nakuhakikishia kuna vitu viwili kwa sisi Afrika. Na hata kama wewe mtangazaji hivyo vitu uvifahamu. Tunaanzia chandimu. Nakielewa chandimu?
Kijua.
Chandimu ni kimpira kile cha mchangani. Kombe la mbuzi, sijui mipira, jezi. Hao watu tunawapata kwenye taasisi zetu. Wanaleta jezi, bwana chetu tufanyie dua. Umeelewa vizuri? Sasa kama huku padogo wanafanya, je, huko pakubwa?
Huko sio washajipata hizo swali, baba asifanye.
Ndio maana nasema kama hapa kwenye chandimu wanafanya hayo, je, huko pakubwa? Jibu lake lazima wafanye, kwa sababu unaona kwenye padogo chandimu na watu wanafika, bwana jezi, mipira, mbuzi. Sasa kwa nini hao wadogo wanafikia hivyo? Basi na hawa wakubwa vivyo wanafanya. Na lazima vitu hivyo viwepo.
Sasa la ulazima wake ni upi sasa?
Ulazima si kuomba Mungu. Ulazima ni kuomba Mungu ili tupate kitu fulani. Kwa maana hiyo linaweza likawepo kwenye timu au linaweza kuwepo kwa mchezaji mmoja mmoja. Bwana Ustazi, mimi nataka bwana mambo yangu yawe 1 2 3, nishinde, nifunge. Hayo yapo. Hayo yapo. Na hivi vitu viko wazi. Kwa sababu kitu kikiwa wazi, angalia katika udogo. Ndio maana nimekuambia kama ulicheza kwa chandimu, ushai kwenda kwa mtaalamu?
Bado. Sijaenda.
Sasa muulize mtu mwingine, bwana wewe ulicheza chandimu? Akikwambia nimecheza, mwambie ji, mliwahi kwenda kwa mtaalamu? Watakueleza. Sasa hivyo vitu ni vipo vya msingi. Hivi vitu ni vipo kwa amini
Vinatumika.
sana.
Kwa maneno ya watu wanaosema ni kweli.
Ni kweli vitu ambavyo vinatumika. Na sisi Afrika hivi vitu sio vigeni. Kuanzia wasimamizi, kuanzia sijui marefa wenyewe, kuanzia sijui nani, hivi vitu vipo.
Unakuta watu wanafanya hivi vitu lakini bado wanapigwa. Unakuta watu wanafanya hivi vitu lakini bado wanapigwa.
Sasa huyo mtu alompata naye vile vile hajiwezi.
Siwezi vipi?
Kuna mbili yanazungumza kwa moja. Hajiwezi huyo mtu, katoa uhakikisho kwamba mtafanya hivi, lakini yeye mwenyewe hajiwezi. Cha pili kuna dhuluma. Mtu anakuja, bwana shehe, kuna 1 2 3, naomba dua. Unamfanyia dua na anaweka mwenyewe kiapo, bwana nikimaliza hili dua mambo yangu akiwa hivi 1 2 3 nitafanya hivi. Tena hasa anakuja na mwenzie anakuambia bwana yule tangia alipotoka hapa yuko vizuri. Lakini sasa inakuwa dhuluma. Yule mtu anakuwa hatimizi. Na haswa kama hizi taasisi jambo la wengi ndio wengi hawatimizi.
Bora jambo la mtu mmoja, akijambo la kwa wengi hawatimizi. Mtu akimwambia bwana twende kwa mzee, hamna lolote. Sasa ndo nakuta hapo sasa, kama ndo timu kiko mchangani, kinarudi chini au kinatoka kwenye kikombe.
Maana wewe unaonaga zile watu wanatoka kwenye nini? Kwenye upande wa mashabiki wanaenda magolini pale wanamwaga mwaga vitu fulani.
Sasa kuna wengine wanafanya vile kwa vitisho, kwa sababu tushaamini kwamba kuna vitu fulani vya giza. Sasa hata kama hatujafanya, hebu ngoja tumkamate kunguru turushe hii vitisho, au ngoja tuchukue maji.
Tishia.
Mtu anajua kabisa ukishika tunguli kwa sisi Afrika washajua kabisa uchawi. Sasa nikiweka hapa kichwani, niko golini natembea na timu pinzani, nasemaje? Bwana angalia analoga. Sijui umeelewa eh? Sasa hivi ni vitu ambavyo Afrika viko kwamba ukiingia kwa njia fulani ukavifanya mtu atakuchukulia hivi, umeelewa vizuri, ili usionekane na wewe mnyonge. Sasa hivi vitu vipo.
Na ukifanya lazima upate matokeo.
Na ndio maana nikasema kuna vitu viwili tunavyoviongelea. Unaweza ukafanya ukapata matokeo na unaweza ukafanya usipate matokeo, kwa sababu kishike kile kinachokufanyia unapata matokeo. Unaelewa vizuri eh? Kishike kile kinachokufanya unapata matokeo. Lakini wengi unakuta wanarukaruka kwa dhuluma. Unamfanyia mtu kwa haki kweli kafanya matokeo, lakini dhuluma, kwa sababu wengi anakuambia ngoja shehe tufanyie dua hii si shilingi 40,000 mfano. Bwana tunatoa 20 20 baada ya mechi. Ile mechi inapigwa 20 imekwenda. Si umeelewa? Sasa mechi ya pili kusema twende kule kule tuna deni, ndo hawaji kwa dharau hapo. Wanatafuta sasa mwingine.
Ile
Wanaenda wanapigika. Raundi nyingine ndo unakuja kukumbuka kwamba da yule jamaa ndo alikuwa vizuri.
wewe mwenyewe
Sasa hivi vitu bwana ni vipo.
usha kutumika
Kama wapi?
kote, hata kwenye hiyo, hata kwenye sehemu hizo unazozisemea.
Asio nishawahi kutumika, bali natumika sana.
Au ndo unatumika.
Tena vizuri tu. Na hakuna so nijua kwa taasisi hii kwa ili jina Msakuzi kwa kukua kubwa kwa hiyo mipira sana.
Sasa hebu niambie kwanza hivi katika kutumika kwako kote huko ni sehemu gani ambayo ni ugumu gani ambao ulishawahi kupata ukasema da ya leo kali?
Ugumu ni upo
Kazi hizo.
na tunasemea kwa kila kazi ina ugumu wake. Si umeelewa eh? Kwa maana hiyo iko mechi moja nakumbuka, si nizungumze ilipokuwa.
Hawezi zungumza weka wazi.
Hiyo mechi nadhani ilikuwa fainali ya ng'ombe kati ya Bwela na timu moja inaitwa Makasamala Gongo la Mboto. Ile timu kwanza, cha kwanza tulikutana umma, cha pili wakanijua kwamba yule shehe yule ndio mtu wao. Alafu ilifika paka yani ule mpira ulivyoanza off time ikatokea vurugu, sitafahamu bila bila, ukatokea mtafaruko baada bwana shehe usisimame hapo, kila anapokaa watu hawataki. Huo ugumu wa kwanza wa kazi. Lakini ikafikia paka mpira unaanza tena kipindi cha pili ikawa penati. Penati ikabidi nikaambiwa mimi nisihudhurie pale kwenye uwanja.
Somo naelewa.
Wanaelewa kwenye uwanja nisihudhurie, yani nitoke eneo la pale. Ikasemekana kwa watu sio kweli, ikabidi kuna mzee mmoja ni mwenyekiti serikali za mitaa na ndo mtaasisi wa lile kombe, akasema haiwezekani, huyu atakaa hapa kwa ulinzi wangu. Kweli nikalindwa. Penalti mbili wamekosa, tukachukua ng'ombe. Lakini hapo hapo wale waliokuwa wanaleta upinzani, shehe bwana hivi na hivi, ndio wananitumia mpaka leo. Sasa ndio nimekuwa kwao sasa.
Ina maana washakubali kiwango.
Na sio kukubali, yani mimi ikifika ambayo makombe haya ya taasisi ya tunayogombania huku kwetu, naposimama au kuna mwingine hana hela malipo, shehe bwana dua hananita tu. Shehe pakia kwenye gari twende ukakae kwenye timu, uzunguruke tu pale uwanjani. Kwa maana hiyo ninapofika mimi nikishuka, watu wote wanashika kichwa. Shehe kamleta nani? Sasa tayari mpira unakuta paka wachezaji washakuwa wavivu, watu wanapata matokeo. Kwa maana hiyo hili Msakuzi ni umaarufu mkubwa wa kwanza kwenye michezo kama hii ya taasisi ya mpira. Sasa kama huku kwanza, Kuna hivi au mimi niko kama ustazi wao. Sasa uko mbele ya safari, je, hakuna hayo? Kwa maana hivi vitu vipo. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema niombeni. Sasa sisi tunaomba Bwana, tunaomba timu yetu Mwenyezi Mungu tujalie Bwana iende huko ishinde. Sasa lazima mashehe wapo kila sehemu na madua yapo na watu wanafanya hivyo. Lakini dhuluma ndiyo mbaya. Unafanya hivyo kwa vizuri, kuweka kichwa sawa, akili sawa, ni kweli watu wanapata ushindi, unafurahi na kweli furaha inakuja, lakini sasa dhuluma inayokuja pale. Naam, mtangazaji.
Sawa, turudi katika upande wa pili, turudi mule mwendani kwenye dimba, kwenye vilabu vyetu viwili. Inasemekana pia wengine wanatumia mpaka mchezaji mmoja mmoja. Umeona kipindi cha kati tulimuona kama mchezaji wa Yanga ule anaitwa Prince Mpumelelo Dube, kama unamsikia sikia au kama unamjua Dube. Kwa kipindi fulani kiwango chake kilikuwa kibaya sana na watu wengi walikuwa wakibeza wakisema kwamba maybe atakuwa amepigwa cha juu juu, amepigwa na upande wa pili. Sasa hilo kwa kweli limekaje kaje? Je, ni kweli inawezekana mchezaji anaweza akafanywa jambo hilo?
Unajua hayo ni maneno tu. Sasa maneno unajua, kwa kama nilivyozungumza awali, hivi vitu viwili au hizi timu mbili zina ushindani mkubwa wa hali ya juu. Ukisema labda timu gani, timu gani, timu gani, sawa, huwezi ukashindana kwa timu mbili. Lakini zinakuja hizo timu zingine, lakini zilizobeba hizi timu mbili ndio zimebeba ukubwa hizo timu nyingine. Kwa maana hiyo pale, kwa lolote litalofanyika, kwa chochote kitachofanyika, kinachoonekana kwenye uwanja, watu watachukulia uchawi. Mimi ni mwana Simba, labda nizungumze ukweli.
Una unyasi?
Mimi ni mwana Simba damu.
Hapo sikujua hiyo.
Ukujua eh? Sasa ndo nakueleza mimi ni mwana Simba tena damu, sio masiara.
Acha.
Sio masiara. Siwezi kukwambia mchezaji gani. Hebu angalia tulicheza na timu ya kigeni nje, lakini tulichezea hapa hapa kwa Mkapa. Hebu kama unafuatilia mchezaji gani alidondoka kipindi Simba inaingia uwanjani. Mimi sikutajii jina.
Wakati
Alidondoka kipindi anatoka chumbani anakuja uwanjani.
oh, Shomari Kapombe.
Mimi sitaji jina. Wewe na sasa kama unafuatilia hebu unamjua eh?
Mimi namjua.
Alidondoka. Watu wenye macho walichukulia kile kigezo kwa mara mbili. Ya nini? Ya giza.
Na akasema goli lilipoingia shida ilianzia pale.
Ilianzia pale. Sijui umeelewa eh? Na kweli kama unafuatilia mchezo, mchezaji wetu kadondoka kutoka tu na hamna kilichomdondosha.
Kateleza.
Na alidondoka moja kwa moja, hakuweza kushikilia chochote.
Maana mpaka mchezaji wa pembeni pale akashangaa, huyu ndugu yangu vipi?
Alikataa hata kumgusa, akaona huyu sasa atakuwa na matatizo. Sasa tayari timu ilikuwa nyonge tayari. Hilo jambo la kwanza. Timu ilikuwa nyonge kwamba haina furaha. Na tukafungwa. Sasa watu wenye macho yao waliona pale wanakwambia kabisa pale kimewekwa nini? Kitu. Au kafanywa nini?
Wewe pia
Kitu.
unasema hivyo wewe mwenyewe. Hadi wewe pia ulisema hivyo.
Hapana, mimi mwana Simba. Nikasema mistake tu.
Sasa mwana Simba unakubali vipi mchezaji wako labda kama kafanywa kitu na ukakubali?
Upenzi upo kitu kimoja. Mimi timu yangu inacheza kama kesho. Mimi leo lazima niichungulie. Hiyo lazima.
Wewe uliona ile tukio litafanyika?
Lazima nichungulie nini maana yake. Alivodondoka Kapombe nikajua sio uchawi.
Ni kawaida tu.
Kawaida.
Kwa nini? Au kwa sababu ya
Si nimeanza kuchungulia, si mpenzi bwana. Mimi ni mpenzi. Na lazima watu wanajaa nyumbani kwangu. Bwana weka daftari, napiga mahesabu. Bwana leo Simba na nani, natoa, naweka, najumlisha, nawaambia kabisa. Kwa sababu wako mtaani kuna vijana wengine wanapata riziki bwana.
Watu wanakuja na mikeka yao pale.
Wanakuja wanapata riziki. Bwana tuambie leo tunatoka. Najumlisha herufi zangu, naambia Simba anatoka leo. Watu wanaweka.
Kama bia.
Watu wanaweka. Sasa huo ndio upenzi. Sasa kama hao hawafanyi sawa. Lakini mimi kwa upenzi wangu Simba ikiwa uwanjani dua muhimu. Lazima iwe mienda mbele,
Na kupiga dua lazima na kupiga dua lazima vitu viende vizuri.
Si dua, tumuombe Mwenyezi Mungu bwana kwa kitu fulani. Na kweli vitu vinaenda na mimi nafarajika. Naam.
Sawa. Katika upande wako huo huo, maana tumeona Prince Dube pia iliposemekana kufanyiwa hivyo vitu, akaenda kwa nani, mchungaji, kaombewa, sasa hivi yupo vizuri. Hiyo inaonyesha kwamba maybe kuna vitu labda alikuwa anafanyiwa kweli, umeona? Lakini kwa mimi sidhani, mimi nasemea kwa sababu ni maneno ya watu. Turudi kwa Christian Leonel Ateba, mchezaji wenu huyo, wana Lunyasi. Na pia ilikuwa hivyo hivyo, alisema alifanyiwa vitu. Na pia amekuja ameombewa. Sasa na tumzungumzie Ateba, naye pia ilikuwa ni kama Dube. Alifanyiwa vitu fulani na ndugu zenu.
Hivyo unajua Sijui ndani yake. Sijui ndani yake kama kweli hivi vitu vilifanyika au si kweli. Lakini yote tukirudi nyuma, fata ile kauli ya mwanzo. Hivi vitu vipo kwenye dunia yetu. Vipo. Kwa sababu unaweza kukuta sio mtu fanyiwe tu uwanjani. Mtu anaweza kufanyiwa hata na familia yake. Unajua kuna mtu mwingine unakuta sisi wa Afrika anapata riziki, lakini akumbuki nyuma kuna mama, akumbuki kuna baba, kuna familia. Kuna mwanadada mmoja tulikuwa tunamuona kwenye shuti zake, kuna masimu haya. Alikuwa mtu ana mama yake, ana familia yake, lakini ana pesa ila akumbuki mama yake, akumbuki ndugu zake. Sasa amini kama we mchezaji, sawa, kila msimu au kila siku kwenye timu unatakiwa uwe vizuri, lakini una makosa huku nyuma, watoto waendi shule, watoto wasomi, mama analia njaa, familia inakujali wewe na wewe uijali familia, hivi utafanya mazuri? Tusiangalie kwanza moja kwa moja uchawi.
Ndio.
Uchawi, yani hili neno la uchawi ni zito lakini jepesi. Uchawi unaweza kuwa uchawi hata familia yako, si kuloge tu. Lo, kwa nini ndugu yetu tunamuona kwenye TV anacheza mpira, eh? Mama anauliza kwani mkataba bei gani hivi mtu mpilani? Ah bwana, milioni 50 bwana. Sasa mama akiangalia anakula kisamvu kila siku, ile roho yake tu uchawi. Si umeelewa eh? Sasa roho tu ya mzazi peke yake ni uchawi. Tukumbuke ukiwa mchezaji, mwana taasisi yoyote, angalia familia. Kama wewe Muislamu, basi fanya shughuli zako siku Ijumaa lini, toa sadaka. Rudi nyumbani ita watoto, toa sadaka. Hii ndio mambo unakuta anafunguka, miguu inafunguka. Lakini unakuta mtu mchezaji huku nyuma ana roho saba zinamwangalia yeye. Kweli atakuwa mtu? Sasa sio kwamba ukisema mtu kapelekwa msikitini, kaenda kanisani, mbona sasa hivi hao nitajia majina wanang'aa sasa hivi. Kule wanaenda kufundishwa kwanza madili.
Madili.
Uwezi ukaja kwangu mimi ukasema shehe niombee dua. Haiwezekani. Kwanza nikuulize maswali. Dua la nini? Na unataka nini? Na unaenda wapi? Unatokea wapi? Sijui umeelewa. Na kama alienda kanisani sasa hivi wako vizuri, kule nao ameambiwa madili. Bwana natakiwa hivi ukae vizuri, ndoa yako ukae vizuri. Ndio leo namuona yuko vizuri. Kwa maana hiyo sasa si uchawi kama nilivyozungumza, kufanyiwa uchawi familia yako tu yenyewe. Huzuni, mama kukasirika, uchawi tosha.
Kwa hiyo itakuwa bora aliwakosea huko nyumbani.
Familia. Hivyo vitu vya familia.
Familia imenuna. Hawezi kufanikiwa.
Uwezi kufanyikiwa na uwezi kutoboa kokote.
Unashangaa unashika mpira lakini pwa unadondoka.
We mwenyewe kwanza unawaza ule mpira tu pale uwanjani upo, lakini we mawazo yako yako sehemu nyingine. Sasa utapita wapi?
Goli ile hapa unakosa.
Unakosa.
Uone.
Mwangalie Shabalala sasa hivi. Yule yuko vizuri kuanzia familia yake mpaka uwanjani.
Yule imekuwa ngumu, uwezo kumkuta kalala chini yule. Kila mechi upo.
Ana miguu migumu. Au mi ovyo.
Miguu
Ana injury za kijinga jinga hivi.
ina kitu ile.
Sio kitu unavyojua wewe. Miguu ina kiatu tu ile.
Ah, okay.
Kiatu tu. Na kwamba anajua muhimu wa kazi nini. Kwa maana hiyo yule ukikosa kumpanga analia. Anahuzunika.
Ya kuona mchezaji.
Kwa sababu anajua ni kazi yake ni nini kama yule. Sasa hao wengine ndio unakuta mambo yanakuwa mengi.